Wamisionari kutoka nchini Korea ya Kusini wapo katika nchi za Afrika Mashariki kwa lengo la kuwezesha ujenzi wa makanisa na kwamba wameweka kituo chao nchini Uganda wakiendelea kutekeleza malengo ambapo tayari wamepiga hodi nchini Tanzania. Katika kanisa la Pentecost Assemblies of God Tanzania PAG lililopo Sabasaba jijini Dodoma kumefanyika kongamano la ujenzi wa makanisa lililowajumuisha wachungaji na maaskofu wa makanisa mbalimbali. Akiongea katika kongamano hilo, Mchungaji Samuel Senkanjiko kutoka nchini Uganda ambaye yupo chini ya shirika la United Vision Mission UVM amesema.
People of Dodoma, welcome Union Vision Mission
Watu wa Dodoma, mkapokea haya maono ya UVM
because of the word of God.
kwa sababu ya neno la Mungu.
And even when you're telling other people there,
Hata kama mnapowaambia watu wengine,
don't go on saying, come, the church will be constructed. Come, church will be constructed.
msiende kutangaza kwamba njoo kanisa lako itajengwa, njoo kanisa lako itajengwa.
No, mobilize many pastors
Wahamasishe makanisa, wachungaji wengi kwa ajili ya neno la Mungu.
for the word of God. Then God, either through UVM
Halafu Mungu hata kupitia UVM, hata kwa watu wengine, Mungu atasimama pamoja na wewe.
or even through other people, God will stand with you. But even as UVM, we also help in church construction.
Kama sisi UVM, na sisi pia tunasaidia kwenye ujenzi wa makanisa, na tunataka kuwaahidi nyinyi, kabla hatujarudi hapa tena, makanisa mengine watakuwa wamekwisha kukamilishwa.
And we want to promise you, before we come back, some churches will be finished in Dodoma. That one I promise you.
Hiyo nawathibitishia kabisa.
Ama kwa upande wake Justin Bishoni wa kanisa la Gosheni lilopo Nkuhungu ambaye pia ni katibu wa UVM mkoa wa Dodoma anatoa ufafanuzi huu.
Ambalo inahusisha ujenzi au umaliziaji wa makanisa. Mtu kama umejenga au kikundi cha kanisa kimejitahidi kimejenga, wamefikia angalau sawa lenta, wenyewe kwa mujibu wa taratibu zao wanasema kwamba wanahitaji kumalizia, na kwa kweli tumefurahi sana kwa eneo hilo, kwa sababu kwanza kabisa tumepata mwamuko ndani ya kanisa, kwa maana ya wachungaji wengi kuwa na majengo ambao wanahitaji yamaliziwe. Huo ni mwamko wa kwanza kabisa. Unaona watu wana kiu na hamu kwamba angalau watu waweze kufanya kazi ya Mungu wakiwa wametulia. Sasa kwenye huu umaliziaji wa majengo ya makanisa pia utaona pia kuna kitu kingine ambacho kinajitokeza ambacho ni kama kuongeza imani kwa watu wengine kwamba Mungu anatenda, kwa sababu ufikiria mtu ana kanisa la miaka 10 halijazidi hapo sawa lenta, halafu leo mtu anatokea huku asiye kujua na anasema niko tayari kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ndugu pia wamekuja wakisema kwamba watatusaidia kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la elimu, kwa maana ya vyuo wanahitaji kwenda kusoma Uganda. Watu wetu watachangia angalau gharama za kuishi kule kuliko ambavyo mtu angeenda kusoma Uganda kwa vyuo ambavyo ni gari zaidi. Wao wanasaidia. Lakini jambo la pili wametuambia pia kwamba wanashiriki kwenye kusaidia angalau mahitaji hata ya maji kwenye baadhi ya makanisa yenye mahitaji ya visima vya maji. Wamedhihirisha hapa kwa vinywa vyao, na mimi kama mratibu wa shughuli hizo mkoa wa Dodoma tumeendelea kuona kwamba wanazungumza vitu ambavyo hata kwetu Dodoma hapa na makanisa yetu kwa ujumla au Tanzania ni vitu muhimu sana na vinahitajika kwa wingi. Lakini jambo la tatu pia wameelezea kwamba wanasaidia pia hata kwenye ujenzi wa vitu vingine kama mashule, vyuo na kadhalika, kusaidia pia kwenye ujenzi.
Mchungaji Bishoni akaongeza kuwa
Masharti wao wana masharti mawili matatu ambayo nayafahamu mimi kama mratibu mkoa. Sharti la kwanza wanasema uwe unapenda au uwe mhudhuriaji wa makongamano yao, kwa maana ya kujifunza ile theory ambayo wanayo wao. Wanapenda angalau wanapokujengea basi uwe mwanachama kuendelea kushiriki, sio kuhamia wala hawafuatilii habari za dhehebu lako. Ni ile habari ya wewe kuendelea kushiriki kwenye makongamano kwa ajili ya kuongeza uweledi na uelewa juu ya neno la Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili wanalohitaji kwako, angalau uwe umefikia hicho kiwango cha ujenzi. Hilo ndio sharti lao. Huo umeanza, sio kwamba huna kiwanja au huna jengo kabisa kwamba watakuja kununulia kiwanja au wajenge, hapana. Wao wanasema kwamba angalau uwe umeanza hilo jengo na liwe usawa huo wanaoelezea hapo. Sharti la pili. Sharti la tatu, Wanasema kwamba wakisha kujengea, sharti lao la tatu, wataendelea kukuomba kushiriki kwenye makongamano, lakini wao wenyewe hawaruhusiwi kukanyaga au kurudi kwenye jengo lako mara baada ya ufunguzi na kuweka jiwe la msingi kama sehemu ya marafiki wasaidizi au wafadhili waliokufadhili kumalizia jengo lako. Shirika linaitwa UVM, kwa kifupi linaitwa UVM. UVM kirefu chake ni United Vision Mission ambalo linatokea Korea. Kwa sasa makao yao makuu kwa Afrika Mashariki yako Uganda, ambako na sisi ndiko tunakoitika huko.
Mimi naitwa Askofu Yona Mwanza, nipo Dodoma mjini, mtaa wa Chidachi. Huduma yangu inaitwa Uamsho Pentecost Missionary Church of Tanzania. Ujenzi wangu sasa hivi nimepata kiwanja na nimekusanya mchanga na kokoto na ninataka nianze msingi na kuinua jengo. Nimeelewa vizuri kwamba hawa watu wana nia njema ya kusaidia wachungaji wapate majengo, ambalo ni tatizo kubwa sana hasa hapa Dodoma. Unapokusanya watu 10, 20 au 30, kama huna mahali pa kuwaweka au unawaweka mahali ambapo hapaeleweki, watu wengi hawamaanishi kwamba unachokisema na unaposema mchungaji kile unachokisema ni kweli, hawaamini hivyo. Wanaona ni kama mtu ambaye ana kikundi kisichokuwa na maana, na wengine wanaita jumuiya, sio kwamba ni kanisa. Kwa hiyo ukiwa na jengo, watu wanamaanisha kwamba kweli hapa ni kanisa. Kulingana na ushahidi na wengine walivyoshuhudia kwamba wamekwisha kujengewa katika mikoa mingine, imetupa maana kabisa ya kuwaamini hawa watu kulingana na kile wanachokieleza.
Umaliziaji wa makanisa hayo hutekelezwa kati ya wiki 2 mpaka 3. Kubwa zaidi kwenye msisitizo wa UVM ni kwa kila mchungaji na askofu kusimama na Mungu. John Israel, Banda Media, Dodoma.